Ni asante kwa siku nyingine ambayo umetupa. Bwana Yesu, tunaomba kupitia Roho yako Mtakatifu tufundishe, lakini tuelekeze kile ambacho umekusudia kutuelekeza siku ya leo, kikatufae katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye, kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu letu ni uwezo wa Mungu ndani yetu. Uwezo wa Mungu ndani yetu. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa pili. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa pili. Wazo kuu ni uwezo wa Mungu ndani yetu. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha wakati akimtumikia Mungu aliweza kufika katika chuo cha manabii, na wakati akizunguka katika chuo hicho akafika kwenye nyumba moja ya mama mke wa nabii, lakini ni mjane. Alipofika pale, wakati anawasalimia, yule mama akamweleza shida yake. Akasema, hatuna hiki, hatuna kile. Lakini pia yule mama wa deni walikuwa wamekuja anadaiwa, na yule mdeni wake siku ile alikuwa amefika, anamwambia, leo stoki, isipokuwa kama hunipi hela yangu, ninaomba watoto wako nitawachukua wawili wakatumike kwa ajili ya kulipa lile deni. Lakini huyu mama kitazama ndani, hakuna chochote ambacho angempa huyu ndugu, lakini maisha yake ni magumu sana. Lakini Elisha anapelekewa lile jambo. Elisha wakati huo hakuwa na kitu chochote, lakini alijua Elisha ya kwamba ndani yake ana kitu ambacho ni kikubwa zaidi, anaweza kumpa huyo mama na anaweza akakifanya kwa huyo mama. Biblia inasema Elisha akamuuliza yule mama, nikusaidie nini? Kumbuka hana pesa, na yule mama amesubiriwa na mdaiwa wake alipe deni. Mme wake amekufa, lakini kuna njaa katika familia ile kubwa. Amebaki tu na mafuta, chupa ya mafuta kidogo, nayo yako nusu. Hakuna cha unga, hakuna cha chakula katika familia ile. Lakini kwa sababu ndani ya Elisha kulikuwa na uweza na nguvu ya Mungu, Elisha alimfahamu Mungu anayemtumikia, ya kwamba anaweza akafanya muujiza kwa mama yule, akalipa deni lake, lakini akapata kuishi. Yule mama wakati mwingine inawezekana alikuwa amekata tamaa, lakini Elisha anamuuliza, una nini nyumbani pako? Anamwambia, nina chupa tu ya mafuta kidogo. Elisha anamwambia, kaazime vyombo vingine kwa jirani zako, lakini jifungie ndani mwako, anza kumimina kwenye zile vyombo mafuta yako. Alipotuma watoto wake wameenda kuazima mapipa, wakaazima na ndoo mbalimbali, wakajaza chumba. Akawa alipoanza kumimina yale mafuta, anamimina pipa, pipa linajaa, mafuta hayaishi kwenye chupa, lakini yako nusu. Akienda kwenye chombo kingine anajitahidi, anamimina kabisa, anainamisha, anasema labda anamimina kidogo. Akiinamisha kabisa ile chupa yanamiminika, lakini hayakauki kwenye ile chupa mpaka pipa linajaa. Anaingia lingine, mapipa na vyombo vyote ambavyo alikuwa ameazima vikajaa. Akatoka nje akamwambia mtumishi, sasa hatuna chombo tena, vyombo vyote vimejaa. Na ile chupa ya mafuta ikawa imebaki vile vile ambavyo ilikuwa. Elisha akamwambia, sasa chota yale mafuta, kauze, ulipe deni lako, lakini mengine uza kwa ajili ya matumizi ya familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunamwona Elisha, Mungu alimtumia na nguvu na uwezo wa Mungu zilionekana ndani ya Elisha, kwa sababu Elisha alisimama kwa uaminifu mbele za Bwana, na ndio maana Mungu aliweza kuonekana katikati ya utumishi wa Elisha. Mungu hakumwacha Elisha, Mungu hakumpungukia Elisha. Na ndio maana yule mama alipokuja kwa Elisha, Elisha hakupata taabu, hakuwa na shida ya kujiuliza maswali mengi juu ya tatizo la huyu mama, lakini alichojua Mungu aliye naye anao uwezo na nguvu kubwa kuliko shida ambayo ilikuwa imekuja mbele yake. Kwa hiyo Elisha hakuona lile tatizo kuwa ni kubwa, lakini aliona uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui unaona nini mwaka huu. Mimi sijui unaona nini kwenye kazi yako. Mimi sijui unaona nini kwenye familia yako. Mimi sijui unaona nini kwenye utumishi wako. Lakini Elisha aliona uwezo wa Mungu ambao ulikuwa mkubwa ndani yake. Hakuona ile shida, hakuona lile tatizo, lakini alimwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha yetu inawezekana na sisi katika utumishi wetu tunaona kama huyu mama alivyoona. Huyu mama aliona kushindwa. Huyu mama aliona hakuna namna ambayo angeweza ishi. Na ndio maana watu wengi sana wanapofika mahali wanaona kama huyu mama alivyoona. Ni rahisi sana mtu kukata tamaa na kuingia kwenye kuuza madawa ya kulevya. Mwingine anaweza kuingia kwenye uvutaji wa bangi. Ni kwa sababu tu anaona ya kwamba hakuna mlango wa kutokea katika shida alionayo. Wakati mwingine anaweza akatamani akimbie familia yake, na wakati mwingine anaweza akatamani akimbie utumishi. Lakini Elisha alipokutana na hili tatizo kubwa, hakuliona tatizo hili likiwa kubwa, lakini alimwona Mungu ni mkubwa kuliko hili tatizo. Huwa namfurahia mtumishi mmoja anayeitwa Daudi kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 12 na wa 13. Daudi anafika mahali anatafakari juu ya ukuu na uweza wa Bwana. Halafu kisha anasema maneno haya. Anasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Mstari wa 13 anasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Daudi anafika mahali anatafakari wema na fadhili za Bwana, lakini anatafakari mapito amepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Wakati mwingine ilikuwa afe Daudi, lakini amemwona Mungu katika vita, katika wanyama wakali, katika magonjwa, katika utumishi wake na katika utawala wake.
Daudi alikuwa amemwona Bwana, ndio maana anafika mahali kwa kumwona Bwana anasema, Mungu nimrudishie nini? Najua amenitendea mambo makubwa, amenivusha kwenye magonjwa, amenivusha kwenye tabu na matatizo mbalimbali, hata nimekuwa mahali nilipo hapa, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Daudi anasema nitakipokea kikombe cha Bwana na kulitangaza jina la Bwana. Anapofika kusema hivyo, maana yake anaweka nadhiri ya kumtumikia Mungu katika maisha yake kwa uaminifu. Anasema niko tayari kuteseka hata kufa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Niko tayari kusimama kwa uaminifu kuhakikisha jina la Bwana linatukuzwa kila eneo ninapokuwa. Mimi sijui kwa mwaka huu umesimamaje na Mungu wako kuhakikisha unamtumikia Mungu kwa uaminifu, kuhakikisha jina lake linatukuzwa mahali ulipo, haijalishi kazini, kwenye familia yako. Watu wanapokutazama wewe wamuone Kristo, si waone shida na si waone tabu, lakini wamuone Kristo ndani yako. Je, wanamuona watu wanapokutazama wewe, au wanapotazama familia yako, au wanapokutazama kwenye maeneo ulipo, wanamuona Kristo? Lakini Daudi anasema nitakipokea kikombe cha Bwana na kulitangaza jina la Bwana. Alikuwa tayari kumtumikia Mungu kwa uaminifu na hata kufa kwa ajili ya Bwana. Alikuwa yuko tayari kuteseka kwa ajili ya Bwana, atukuzwe, ajulikane, aonekane kwa watu wengine. Mungu aliye naye katika maisha yetu. Najua kabisa wakati mwingine Mungu amekupigania na ametupigania katika mambo mengi katika maisha yetu. Wako watu wengine ambao tulianza nao katika mwaka huu, lakini hawako leo hii. Wako watu wengine hata dakika hii wako kitandani, lakini wako wengine ambao ulizaliwa pamoja nao hawapo duniani. Wengine mlizaliwa siku moja, inawezekana mlipata na kazi siku hiyo hiyo moja mkaajiriwa wote, lakini leo hawako kazini wengine. Mimi sijui kama wakati mwingine umefika mahali ukatafakari namna hii kama Daudi alivyofika mahali akatafakari. Kuna watu wengine wamekaa kwenye ndoa, lakini leo hawako kwenye ndoa. Ni neema tu, mahali tulipo ni kwa neema tu, lakini tunahitaji kusimama kumtumikia Mungu kwa uaminifu mwaka huu. Tambua kila mmoja nafasi Mungu aliyokuweka na aliyokupa katika maisha yako, na ujitambue ya kwamba wewe unao uwezo mkubwa wa kuweza kumfanya Mungu akajulikana mahali popote na jina lake likapata kutukuzwa. Na ndio maana Elisha alipofika kwa huyu mama alitambua uwezo aliokuwa nao ndani mwake, na ndio maana huyu mama alimuona Mungu aliyekuwa ndani ya Elisha. Mimi sijui kwa mwaka huu unatafakari vipi katika kumtumikia Mungu. Kwa mwaka huu unataka Mungu umfanyie nini mwaka huu? Si tu Mungu akufanyie nini, lakini tafakari na wewe Mungu umfanyie nini. Amekutunza, amekulinda. Daudi anafika mahali anatafakari wema na fadhili za Bwana. Inawezekana unacho kipaji kizuri hata cha kuweza tu ukisimama kwenye ujenzi, hatuna haja ya kuita hata fundi, lakini unaweza ukasimama kwa uaminifu na jina la Bwana likatukuzwa kupitia kipawa ulicho nacho. Inawezekana tu na sauti nzuri, ni mwimbaji, ukisimama kumtukuza Bwana kwa uaminifu, watu wengine watamuona Mungu. Inawezekana una kipaji cha uongozi, ukisimama kushauri tu mpaka watu wengine wanamuona Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana ukisimama wakati mwingine kwa njia ya rasilimali ulionayo, ukawa mwaminifu katika kumtolea Mungu, watu wengine lazima wamuone Kristo na jina la Bwana linapata kutukuzwa kwa njia hiyo tu. Unaweza usipeleke injili, lakini kwa kupitia kumtumikia Mungu wewe mwenyewe, watu wengine watamtukuza Kristo. Kama wote tutasimama kwenye nafasi zetu na tukamtumikia Mungu kwa uaminifu, najua kabisa kila mmoja tutafanya mambo makubwa. Tutafanya mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nawaambia sehemu fulani pale kwetu, nilipoanza tu kuhamasisha swala la kumtumikia Mungu, watu walikuwa wanajitoa, lakini nilisema walikuwa wanatoa ni kambini, wanatoa shilingi 10,000, mwisho imepanda sana hiyo hela 10,000. Lakini kila mmoja walipotambua nafasi na vitu alivyowapa Mungu na uwezo waliokuwa nao ndani yao, kila mmoja alishika nafasi yake. Na wengine nilikuwa nashangaa wanaleta tu kama ni tripu za mchana. Sema mwinjilisti, mimi nimeleta kiasi kadhaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunahitaji na sisi katika maisha yetu kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbingu na nchi kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umesema nasi, lakini asante kwa sababu Roho Mtakatifu uko kwa ajili ya kutusaidia na kwa ajili ya kutuongoza. Tunaomba tusaidie kila mmoja ambao tumesikia neno lako, lakini Mungu tukaliweke katika matendo ili liweze kutusaidia lakini kutufaa katika maisha yetu ya kiroho na ya kila siku. Tunaomba hayo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu.